Mtazamaji wa Didas TV, naitwa Das Jona na hii hapa ni studio yetu ya Didas TV. Tupo Buffalo, New York, na kama unavyoona niko na mgeni wangu anaitwa Mr. Romantic, upcoming artist kwenye industry yetu ya diaspora ya Afro East Flavor, na hii ni exclusive interview, interview yake ya kwanza kabisa baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza ambayo ina siku 2 sasa hivi ameiachia kwenye all digital platform, na tambua maisha yake halisi, why, kwa nini amechagua kufanya mziki na plani zake ziko vipi kwenye industry. So kwa wale ambao ndo first time kukutana na sura yake, kama nilivyokuambia anaitwa Mr. Romantic, lakini pia nitampa nafasi ya kujitambulisha. Ni upcoming artist ambaye anapatikana hapa Buffalo, New York, na ameachia ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Mapepe ambayo ipo kama nilivyosema all digital platform. Video ipo YouTube kama unavyosikiliza kwa mbali sana, na audio inapatikana kwenye Spotify, jina ni hilo hilo Mr. Romantic. So mambo kibao, maisha halisi utayafahamu hapa hapa kwenye exclusive yetu ya Didas TV. Habari gani?
Ah, mzuri kabisa brother.
Yes. Unaitwa Mr. Romantic, ila ningehitaji nifahamu majina yako halisi ni nani?
E bana ya kwa majina halisi mimi naitwa Faraja Lwendo. Yep.
Mm-hmm. Yes, Faraja ni upcoming artist ambaye umeachia ngoma yako na nahitaji kwanza kufahamu umeanza music, nini kilichosababisha wewe kufanya music? Cha kwanza nihitaji kufahamu historia ambayo ilisababisha wewe kuingia kwenye music.
Bana music mimi nilianzaga kupenda music toka bado ningali mdogo sana. Hadi gisi nimekuwa nilikuwa napenda penda music, ila cha kushangaza nilikuwa napendaga music na nilikuwa naandikaga ngoma zangu mimi mwenyewe bila mtu yeyote kujua.
Mm-hmm.
Kuanzia nyumbani kwetu, mama yangu, baba yangu, hata marafiki wenye wananizunguka. Wengi walikuwa wafahamu na hata wale marafiki wa close kabisa walikuwa wafahamu hilo swala. So na ndio hivi now nimeingia rasmi. Najua wengi sana wako surprise kwa sababu walikuwa wajui, na wengine wananiuliza, wengine walikuwa wanasema huyu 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 huyu. So yeah, ndio hivyo nilianzaga kupenda mziki toka ningaliki mdogo, na ndio maana mnaona nao nimeingia rasmi kabisa.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Yes, licha ya kupenda music, licha kama ulivyosema, licha ya kupenda muziki na nini, nani ambaye alikushawishi zaidi, ambaye alikusababisha japokuwa na mapenzi yakakuongezea mapenzi zaidi ya wewe kufanya muziki?
Bana, yani mimi kwanza napendaga kuangalia wasanii wengi kibao sana.
Mm.
Na lifestyle yangu kwa ambao wananifahamu toka ningaliki mdogo pia wanaweza kaona nilikuwa ni mtu mwenye nilikuwa napendaga like ma fashion nini, yani vitu vya usanii usanii.
Mm-hmm.
Yeah, so nilikuwa nafuatiliaga wasanii wengi tofauti tofauti, hususan wa Bongo Flava, watu kama akina Diamond, wakina Alikiba, yeah, na mpaka sasa hivi akina Harmonize.
Mm-hmm.
So yeah, nafikiri wote wamechangia sana kunipatia ile nani ya kuingia kwenye music na kuipenda zaidi sana.
Okay.
Yep.
So ungekuwa eti labda sasa hivi ungefanya music, ndoto yako ilikuwa kuja kufanya nini?
Da, aisi sijawahi.
Mm.
Sijawahi. Yaani mimi tofauti na music, even sister yangu mdogo toka tungali wadogo kweli nilikuwa namwambiaga.
Yeah.
Yaani mimi napendaga tu kuja kuwa msanii mkubwa, star. Yeah, yaani sijawahi kufikiriaga kitu kingine tofauti na music. Na nishasemaga nikifeli music, nimefeli maisha yangu kiukweli kabisa.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes, ilikuchukua muda gani sasa ili kufanikisha kuachia ngoma yako mpya ambayo sasa hivi umeiachia na siku 2 ambayo inaitwa Mapepe? Kwa sababu ndoto ilikuwa bado mdogo, na ili kujiamini na kufanya kazi yako ya kwanza na kuja kuiachia ilikuchukua muda gani? Na yes.
Kiukweli ilinichukua ni muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kama nilivyokuambia toka mdogo. Nilivyokujaga hapa Marekani changamoto ilikuwaga ni moja.
Kidogo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kama alinipaga uelewa fulani kuhusiana na industry au unaweza sema maisha jinsi yalivyo.
Mhm. Yeah.
Na nilikuwa nafuatiliaga sana industry ya music kwa ujumla jinsi inaendelea. So nikawa naona sasa nikigusia hapa kwa hao wa diaspora hao wenzetu,
Yeah.
wenzangu the way gisi walivyokuwaga wanaimba nini, kuna wengine walikuwa sasa vile funny kama comedy ngoma zao.
Mhm.
Sasa mimi ile kitu ilikuwa inanisumbua sana, nikaanza nikawa na wasiwasi, nikasema najiamini kwa sababu nilikuwa fani nikimwimbia mtu anasema ni kali, anasema ni kali, japokuwa ni wachache sana kama nilivyokuambia hapo awali, like wengi walikuwaga wajui, ila kuna baadhi ya watu tulikuwa fani nikimwimbia anasema ni kali.
Yeah. Yeah. Mhm.
Lakini bado nikawa na ile wasiwasi ya kusema hapana, nikiingia huenda na mimi naweza kia kuchekwa, nikaonekana kama kituko. Sasa mimi sipendagi hizo, mtu akuone kama upo serious afu ni kitu kinapendaga kweli yani.
Mhm.
Unaona, so nikachukuaga time yangu nikaanza kufanya research, nikaanza jiuliza tatizo nini mpaka hao wengine wanachekwa, wana sound wanaonekana kama wathaminiki ngoma zao, hata yani ukiplay mbele ya mtu anaona kama. So hiyo kitu kanifanya nikachukua time. Bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikutanaga na jamaa fulani producer, anaitwa producer Obi.
Yeah. Mhm.
Yeah. Huyo jamaa ndo kidogo nilifofanyaga kukutana naye, mimi nikaonaga jamaa kweli ana kitu. Kwa sababu mara ya kwanza tulivyoendaga studio jamaa alitengenezaga beat faster sana.
Yeah.
Nikaingizaga sauti nikaona kitu kimekubali. Ngoma kweli kweli.
Yeah.
Tukaanzaga kuisikia. Kila mtu alisikiaga akasema da, hii ni ngoma kweli kweli.
Kwa hiyo ngoma yako hiyo kama ulivyosema mwenyewe kuingia tu kwenye studio baada ya kukutana naye
So yep. Yep.
mkajaribu kurekodi. Ye kurekodi na akasema ngoma kali, watu wakakubali yani.
Kurekodi kila mtu alikuwa anasikia akasema what? Mbona ngoma kali?
Yeah.
So hapo ndo kulianzaga kuja sasa ile confidence ya kusema okay, kumbe kama mimi niko naimba hivi, kumbe siwezi nikachekwa.
Mhm.
Nikimsikilizisha mtu sichekwe.
Kwa hiyo hofu yako ilikuwa ukifanya music kuja kuchekwa yani.
Kaanza nilikuwa sipendi kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wengi walio yani ambao wananizunguka wenye wako huku kwa industry ya diaspora, wengi wao wako wanaonekana kama hata ngoma zao zinaonekana kama vituko.
Mm.
So hiyo ikanifanya hapana, acha tu kwanza nitulie, nikawa na rekodi sana.
Mhm. Yeah.
So na kwenye kurekodi hizo ngoma zangu, baada ya kuanza kusikilizisha watu ndio wakawa wanasema uko tofauti na hao wengine, mbona uko unaimba hata mtu akisikia ana nani. So nafikiri hiyo ndio ilisababisha sasa ikanipatia ule mwaka kusema okay, kumbe mimi sifanani sana na baadhi ya ambao wanachekwa. Ndio nikaona okay, hii ndio time nzuri sasa mimi kuna na ndo mpaka sasa hivi nikaamua kudrop ngoma yangu.
No, yeah. Kwa hiyo unamaanisha maneno ya watu ndio ilikufanya kujiamini zaidi?
Yep, maneno ya watu ndio ilifanya mimi kujiamini zaidi, kwa sababu unajua mimi kidogo sipendagi kuonekana kituko.
Mhm.
Sipendagi kuonekana kituko kwa sababu gani? Unajua ili mtu akuheshimu au uwe na value kwenye ulimwengu lazima kwanza wewe mwenyewe na kuna namna fulani unatakiwa ujiweke. Ushaona? Na value ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Ushaona? Ndio maana unaona kama wasanii kibao hao wenye unaona hapo juu, right? Na kama wanaitwa kwenye mashow manini manini ni kwa sababu ya value yenye wako nayo. Ushaona? So ndio nikaonaga kuchekwa hapana. Na mimi nikaona mimi naweza. Lakini unajua kwa sababu kingine kitu unajua hata hao ambao wanachekwa wanajiamini pia. Ushaona? Wanajiamini, wanaweza. Na mimi nikawa nawaza hicho kitu nikasema naweza kuwa najiamini kweli lakini nikaja kuchekwa. Lakini sasa baada ya watu sasa kuniaminisha kuwa bana, uko tofauti sana, hauimbi kama hao wenzako. Umenipata? Ndo nikaonaga okay, kumbe ni hivyo. Na ngoma zangu zote zilikuwa fani nikisikilizisha watu wanasema ni kali, basi nikasema okay, haina noma, hapa hapa ndo huu ndo muda sahihi sasa mimi kwenda kutoa mambo yangu na mimi.
Mhm. Yeah, kama ulivyosema kulikuwa time ambazo ulikuwa unafuatilia industry ya diaspora. So nahitaji kufahamu kitu gani ambacho umegundua kwenye industry ambacho kimekosekana na ukasema nikija na hiki kitu kitakuja kubadilisha upepo wa industry Kwa sababu ukiangalia na ukitathmini industry yetu sasa hivi, vijana wanapambana sana, kazi zinafanyika, lakini ni kama tumeganda, industry imeganda, isogei. Japokuwa jitihada ni nyingi sana. Sasa umegundua kitu gani na ukaona nikija na huu tofauti utabadilisha upepo na industry maybe inaweza ikapiga hatua?
Oh, okay. Cha kwanza kabisa ambacho mimi naweza nikaanza kuzungumzia kuhusiana na wasanii wenzangu, wengi naona kama vile hawapo serious.
Yeah.
Hawapo serious kivile. Wengi wapo yani kwenye kazi, like kwenye kazi yani wanachukulia kama fun, yani wengi wao au tuseme wengi wao hawana talent, ila ni kama wanataka kama vile kuuza sura.
Serious vipi yani? Hawapo serious vipi?
Unajua mtu unapofanya kitu na kama hauna taaluma ya kile kitu, lazima hautakifanya in the right way, yani hautakifanya ndani sahihi. Ushaona, wewe utakuwa unafanya tu kwa sababu akili yako inakutuma vyako vyako wewe vile, sijui yani kama kuuza sura fulani tu unataka ufanye uonekane, lakini kile kitu hakiko ndani mwako. Hapo itakuwa ni ngumu sana nye kwenda sehemu. Na kingine nafikiri ni timing tu, muda.
Muda vipi?
Kivipi?
Yeah.
Unajua kwa wasanii wa sasa hivi au nani generation hii, huenda naweza nikajizungumzia na mimi pia nikiwemo ndani, japokuwa siamini mimi sitaki kuwa hivyo, lakini kiuhalisia jinsi ninavyoona, huenda ni si tunaweza kuwa ni kama vile tunachonga njia tu barabara, maybe nani ijayo ndio inaweza ikaja sasa ikapata urahisi fulani, ila kwa sasa hivi itabidi kutumia akili sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani mtu unaweza ukapambana kweli ili ufike mahali, lakini kama gisi ulivyosema hapo, sijui tunakoma wapi. Mtu anaweza akapambana sana, lakini kwa kuwa hajakuwa wakati sahihi, unaweza jikuta kweli kweli mambo hayaendi. So yeah, nafikiri ndio hivyo, timing nayo muda nafikiri ni bado, lakini kwa upande wangu mimi sikubaliani sana na japokuwa ndo uhalisia ulivyo, lakini sikubaliani sana na hilo swala. Nitajitahidi kadri niwezavyo kwa uwezo wangu wote, kwa akili zangu zote, nijaribu kuconvince watu, nijaribu kuchange mazingira kivyovyote vile.
Yeah. Okay.
Yep.
Yes, umeachia ngoma yako ya kwanza ambayo inaitwa Mapepe. Ni ngoma ambayo ni ngoma moja, na ukiangalia asilimia kubwa ya wasanii mbalimbali wa kwenye lebo au wa kawaida wakitaka kutoka kimziki utakuta ameandaa EP au album kabisa. Kwa nini wewe umeachia ngoma moja? Kwa nini kuliko labda EP ama album?
Cha kwanza, mimi ngoma zangu kiukweli mi na wivu nazo.
Yeah, wivu aje?
Naposema na wivu nazo nasema vipi?
Yeah.
Mara nyingi inaonekanaga mtu akitoa EP au album, okay, wanasemaga kama vile kuonesha uwezo, lakini wengine kwa njia nyingine wanakuwaga like kama akiona ngoma zake ana uhakika kama anaweza nikatoa hii inaweza ikaenda, ndo anaamua kukusanya ile yenye itaenda ile yenye itatoka ikapendwa na watu, huenda ndo itakugota hizi zingine. Sasa mimi zangu mimi nikizisikia mimi naona kila jiwe inaweza nikatoa, inaweza ikanisogeza.
Kwa hiyo ndo ukaona ni vyema kuwa moja moja, unakuwa unaachia moja moja.
Nipige kwanza. Yep. Yep.
Kwa hiyo baada ya Mapepe tutegemee kazi nyingine itatoka.
Baada ya Mapepe, yep, baada ya Mapepe mtegemee nyingine single tena kwanza. So kwa sasa hivi sija na mpango wa kutoa album au EP.
Okay.
Yeah, nitazirelease kwanza ngoma yangu single single kwa sababu mi zote naona kabisa sio eti ngoma za kusema eti hii ni ya kubahatisha au nini, hapana. So yeah, ndio hivyo.
So ikifika time ambao unaachia ngoma ja, yes, tumeona Mapepe imepokelewa vizuri. Watu wengi walikuwa hawakufahamu na wengine hawajakufahamu mpaka sasa hivi, lakini upande wa YouTube Mapepe inasogea sogea, si mbaya kwa msanii ambaye wa diaspora na bado ndo anaanza music. Sasa ikifika time unaachia ngoma, kama ulivyosema, naona una confidence ya kutosha, unajiamini sana. Ikifika time unaachia ngoma, ngoma isipoenda, unakuwa sijui wewe utafeel kitu gani yani.
Okay, Kutoa ngoma na isipoenda haiwezi kanifanya nijisikie vibaya, kwa sababu hata kuna wasanii wakubwa wapo kwenye industry na wana experience na washagaelewa.
Yeah.
Kuna wengine wanaelewa ukiimba hivi ndo unaweza kupata hit song. Kuna wengine washaelewaga hicho kitu, lakini still bado wanaweza kufanya hivyo na kitu kisiendi. Hata kwa wasanii wakubwa ipo. Ushaona? So kwa upande wangu mimi siwezi nikajisikia vibaya. Kawaida tu, nitajaribu tena next time. Hata ngoma inaweza ikawa ni kali kweli, lakini vinatokeaga tu na isiendi. Ushaona? Hata kwa wasanii wakubwa tunavionaga sana. So yeah, siwezi nikaumia. Nitaandaa project nyingine na ripua tena.
Okay, asilimia kubwa ukiangalia kwa jamii yetu ya watu wa Afrika, asilimia kubwa inaonekanaga kijana akifanya music au mtu akiingia kwenye mambo ya music anaonekana muuni sana. Yaani unaonekana kwamba ile watu walikuwa wachukulia huyu ametulia nini na nini, wanaanza kukufananisha na kitu kingine kabisa. Unaweza ukazungumziaje kitu kama hicho?
Kwa upande wangu mimi ninavyoamini, okay, hivyo ndo jamii yetu inavyoamini, lakini pia wanatakiwa kujua hiyo ni talent. Hiyo ni talent. Unajua mtu unaweza kuwa ulizaliwa ukajikuta umeangukia tu huko, ukaanza kuimba. Ushaona? Sasa jamii itafanya nini? Tujiulize, ni talent inatoka wapi? Si wanasema Mungu lazima Mungu kuna Mungu alimpatiaga kila mtu kipaji, ukaangukia huko. So yeah, hata japokuwa wanachukulia hivyo, lakini ni talent tu.
Yeah.
Yeah, ni talent tu. So mi kwa upande wangu wala sionagi kama kuna shida sana. Labda sasa nafikiri wengi wanakuwa naona mtu akishakuwa huko anakuwa muuni, yani anakuwa anafanya vitu vya viko against na nani na jamii, vitu vya tofauti. Ushaona? Labda hapo ndo wanakuwa na tafsiri hiyo, lakini kwa kusema eti nani, Mi kwa upande wangu naonaga kawaida tu, japokuwa jamii inachukuliaga tofauti, lakini hiyo ni talent.
Okay.
Kuna vijana walianzaga bado wadogo, ushaona?
Yeah.
Sasa huyo utamwambia vipi? Yeye alizaliwa anaanza kuimba hivyo, japokuwa jamii itamchukulia vibaya, atafanya vipi? Nafikiri labda ile image yenye wasanii wanawekaga ya vitu sijui muonekano, labda hivyo ndo vinakuwa vinasababisha hivyo, lakini nadhani ni kipaji tu. So jamii labda kwenye labda sijui niseme hawajaelewaga, I don't know, sijui naweza nika explain vipi hapo, lakini ndio hivyo, ile ni talent tu kama talent zingine. Yeah, sijakutana na challenge yoyote ile ya kusema eti nani nani hapa.
Yeah, na support umeionaje wewe kama wewe?
Kwanza nipo surprise sana, nipo surprise sana nikiangalia gisi kiukweli hapa tunaona kama hapa kwenye naishi Buffalo, vijana ambao wananifahamu nafikiri ni vijana ambao nilichezaga nao mpira miaka 4 iliyopita, ndo asilimia ya wengi wananifahamu kwa sababu sasa hivi na miaka 4 sichezagi mpira. Kuna hao wengine wenye walikuja kuja hapa nyuma wote walikuwa wanifahamu. Lakini cha kushangaza nilivyotoa ngoma yangu, yani zilitambazwa linki. Unajua kutambazwa linki? Yani nilijikuta ngoma inakimbia YouTube faster sana. Mimi mwenyewe nikawa surprise sana, nikasema what? Kitu gani hichi? Ushaona? So yeah, ndio hivyo.
Yeah, una timu au unajibeba wewe kama wewe?
No, hamna na sasa hivi na meneja yangu, ambaye ananisimamia. Pia niko na producer wangu Bwana Obi ambaye tunashauriana naye 1 2 3. So yeah, nafikiri hiyo ndo timu yenye naweza sema niko nayo kwa sasa hivi.
Yes, na ulivyoangalia industry na wasanii ambao wanafanya kazi sasa hivi, labda ni msanii gani ambao una wish kuja kufanya naye kazi hapo baadaye, au una wisha mnotice kwamba natakiwa tuue humu?
Kwenye game yetu hii au game in general?
Yeah, ama game hii tuanzie hapa kwanza, tuanze kwanza hapo, alafu
Yeah, ni wengi sana. Ni wengi, siwezi nikataja moja moja, lakini ni wengi.
wengi kwa maana kwamba wote au baadhi.
Baadhi Ila kwa hao baadhi ni wengi ambao siwezi nikataja eti huyu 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 huyu.
Sawa, umeachia Mapepe na umesema una nyimbo nyingi. So una neno gani kuambia watu ambao unaweza ukawaambia kitu gani? Umejipanga vipi na wakupokee vipi na wakusapoti vipi?
I say, kwanza mimi nawasihi sana like wao wawe tayari na yani wao wawe tayari kwa sababu aina ya uimbaji ambao niko nao tunaitaga ni konganyoyo.
Ongea nao kule.
Konganyoyo, yani kila ngoma yenye itakuwa inakuja ni burudani tosha kwao. So wawe tayari, wawe tayari, wasiwe mbali na mimi, wazidi kunifuatilia na sitowaangusha, wenyewe watajionea tu, wawe tayari. Yani kila kwanza ngoma tu yenye inafuata itakuwa ni ngoma ambayo wao wenyewe watakuwa surprise nayo, kwa sababu nimebadili.
Na unaiachia kipindi gani?
Ndo nipo kwenye process, ila sitokuwa nachukua muda mrefu sana, nikaa baada ya mwezi naachia ngoma.
Okay.
Yeah, so wawe tayari kwa sababu hii ambayo inaenda toka hii project ni ya tofauti kidogo, na imani hata wao pia wataipenda. Kwa sababu nimesikilizisha baadhi ya watu wameipenda zaidi sana. Kwanza nilivyowasikilizishaga walikuwa wanatamani sana iwe ndio ngoma ya kwanza kutoka. Nikamwambia tulieni, vitu ni vingi. So ndio hivyo, wawe tu tayari, mambo mazuri yanakuja na sitowaangusha. Yes, sitowaangusha kamwe. So yeah, ndio hivyo.
Yes, na kwa wale maybe labda ndo hivyo haja kufollow, haja subscribe channel yako, yeah, pia unaweza ukazungumza nao.
Yeah, na ambao hawajanifollow na kusubscribe channel YouTube yangu, watamisi vingi sana, watakosa burudani kiukweli.
Hiyo ndo nafasi man.
Na nasisitiza kwa sababu gani? Unajua bro, ngoma zangu zenye mimi niko nazo kama nilivyosema ni konganyoyo, so hakikisha unaenda kunifollow na una subscribe platform zangu zote, ma YouTube, unakwenda na hizo zingine platform, ma Audiomack, ma wapi wapi, kwa sababu uwe tayari, na ikibidi hata unaweka na notification on pale, kwa sababu nakwambia yani vitu ambavyo vinakuja bro, mi sometimes sipendagi kuongea sana, unajua, kwa sababu kuongea sana mtu unaonekanaga kama vile unajikosha, so sipendagi hizo. Unaona, napendaga kufanya vitu kwa matendo sana sana. So ndio hivyo, mwenye hajanifollow anifollow, na pia nitamfollow back, na mwenye haja subscribe channel YouTube yangu aende subscribe. Mambo mazuri yanakuja.
Okay. Yes, watazamaji wa Didas TV, kama nilivyokuambia nipo kwenye studio zetu za Didas TV, tupo Buffalo, New York, na nilikuwa na mgeni wangu siku ya leo anaitwa Mr. Romantic, upcoming artist kutoka hapa Buffalo, New York. Ameachia ngoma yake ya kwanza kabisa yeye kuanza music, inaitwa Mapepe. Ukisikiliza kwa mbali, tunaitazama hapa kutoka kwa studio zetu, tuko direct. So kama alivyowaambia, mpeeni masikio yenu, mpeeni muda wawalishe mziki mzuri. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na music, why amechagua kufanya music asifanye kitu kingine, kwa nini ameingia kwenye music, na wakati siku zote wanaamini usanii ni uni, usanii ni nini. Nadhani umemsikia alichokiongea. Kikubwa zaidi, kama hujamfollow, hujasubscribe, ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. Kasema yuko full package na support yenu ndo kitu ambacho kitamsogeza zaidi na zaidi na zaidi. So naitwa Das Jona. Aiza, una chochote kabisa ambacho umekumbuka cha kushare cha mwisho mwisho?
Ndio hivyo tu. Mimi tu nachowaomba wazidi kunifuatilia, wanipe masikio kwa makini kabisa na wazidi kunisupport. Mimi nawahakikishia bro, sitowaangusha. Yaani kabisa, kwa sababu mimi najua kitu ninachokifanya.
Okay.
Yep, mimi najua kitu ninachokifanya. Yaani siungiungi wala nini.
Okay, wacha watu watajionea na macho na masikio yao
Yep.
kulishwa kile ambacho umesema wewe unawaandalia na ambacho umesema kwamba hapo Wawe tayari kukusapoti kwamba vitu vyote vipo na watapata burudani kama ulivyosema. So niseme asante kwa kukaribia hapa studio zetu za Didas TV na nishukuru kwa muda wako pia. Nadhani mashabiki, wadau wa music watapata wasaa wa kukusikiliza na kukufuatilia na kwenda kusikiliza ngoma yako mpya, ila sitakuacha uondoke hivi. Nitahitaji nipate hata kapela kidogo kupitia kama au verse ndogo tu kutoka kwenye ngoma yako ambayo, yes, ili watazamaji waone hata pia live msanii humo ama vipi ama ndo hivyo. Yes, karibu.
Yep. Bana, nawapatia kionjo cha ngoma yangu ambayo inaitwa Mapepe, iko out now. Bora nibaki mwenyewe, purukushani siziwezi, hasira zangu za karibu kuzihendo siziwezi, maneno yako yanazidi niuzi, unavyofanya kunijibu puzi, ni kama tuendani, viganja hushwani, daily daily, yale yale yanajirudia, yale yale nayozungumzia. Mana nayosema yanaingia kushoto, kulia yanapukutika, ni mwendo kurudia makombo, husiti hata kustuka. Haunipaze sauti, upunguze jeuri, wanitafutia nini niende jela majeraha, wanitakia mauti, mengine ufikiri, wanipa wasiwasi, kunichezesha kwasa kwasa, bila kukinga kinga, mwenzako subira ingenishinda, ya laiti ningepata ajira, nisingesubiri kupingwa pingwa. Baby punguza mapepe oh, oh, mapepe oh, oh, mapepe oh, oh, mapepe baby punguza eh. Yep.
Yes, asante sana Mr.
Yep.
Romantic kwa kukaribia kwenye studio yetu. Naamini wadau wa music, wapenda music wameenjoy zaidi na vocal yako na sauti yako. So tukutane kwa wakati mwingine. Yes, kikubwa tu ni kuwakazia msapoti new talent in town, supportini kipaji hicho ili tusogeze vijana waendelee kupiga hatua, na maybe siku moja industry yetu itakuwa na wasanii wakubwa zaidi kuliko hapa kwa hii nafasi ambao wanakuwa nayo.
Yep.
Asante sana na tuko pamoja sana.
Shukrani sana brother. Yeah.